Na mtazamaji, magatuzini ni kuwa serikali za kaunti ya Kisii na Makueni zimesambaza dawa na vifaa vya matibabu vya mamilioni ya pesa katika maeneo ya mashinani ili kupiga jeki huduma za afya. Kwa hizi na habari nyingine ni katika mseto wa habari zetu za kaunti.
Serikali ya kaunti ya Kisii imesambaza dawa na vifaa vya matibabu vya thamani ya mamilioni ya pesa katika hospitali za mashinani. Akiongea katika hospitali ya matibabu maalum ya Kisii alipokuwa akiongoza usambazaji wa shehena hiyo ya thamani ya shilingi milioni 27 kutoka kwa halmashauri ya usambazaji wa dawa na vifaa vya matibabu katika kaunti hiyo, Simba Arati alisema watapachika kamera za CCTV kwa juhudi za kukabiliana na wizi wa dawa katika hospitali hizo.
Last week, I stopped payment of 29 million because I was not very sure if those things were delivered. And indeed, from the auditor, the internal auditor has confirmed out of 29 million is only 17 to be paid. Therefore, it's something that we must tame, and exactly that's why I decided to have this exercise.
Kwingineko, gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Jr. na afisa mkuu mtendaji wa halmashauri hiyo Terry Ramadhani walianzisha msafara wa kusambaza dawa na vifaa hivyo vya thamani ya shilingi milioni 90 katika hospitali za kaunti hiyo. Gavana huyo alisema uwekezaji huo katika afya unanuia kuimarisha viwango vya afya katika kaunti hiyo.
You are not going to become wealthy by selling medicine belonging to poor people and sick people. You are going to carry a curse from you to your generations. And I am going to repeat this because if you believe in the prayers that we make, you can't steal from the poor. And you will not steal when I'm here. One of us will have to leave, and it will have to be you, not me.
Na gavana wa Nyandarua Daktari Kiarie Badilisha alitoa hotuba yake ya kwanza katika bunge la kaunti hiyo akiahidi kupea kipaumbele kilimo, ujenzi wa barabara, maji na afya. Alikadhalika aliahidi kukarabati hospitali ya JM iliyopo katika eneo la Ol Kalou iwe ile ya level 5.
I will be reconstituting respective hospital boards, fast-tracking recruitment of critical staff, and asking this assembly to relook into the health budgets with a view to upgrading at least one level 4 facility per sub-county.
Wakati huo huo, vuguvugu la bunge la mwananchi limetoa wito kwa Rais William Ruto kutekeleza ahadi zake za kampeni. Vuguvugu hilo limetoa wito wa kupunguza kwa gharama ya maisha.
Yeye saa hii kazi yake kubwa ni arudi chini, awache siasa mingi, wakae chini na cabinet, watafutie vijana opportunity, kwa sababu wasipofanya hivyo ile revolution ambayo itakuwa 2027 hata yeye mwenyewe itamunini itamshinda kutuliza.
Hatimaye, Kenya inanuia kutokomeza maambukizi ya ugonjwa wa kichaa cha mbwa kufikia mwaka 2030. Alipokuwa akizungumza katika kaunti ya Kituo wakati wa siku ya kimataifa ya kuadhimisha maambukizi ya ugonjwa wa kichwa cha mbwa, katibu mwandamizi katika Wizara ya Kilimo na Ufugaji Lawrence Omuhaka alisema hatua hiyo itaafikiwa kupitia ushirikiano na chama cha madaktari wa wanyama nchini.
But as a country, we have come up with a strategy to eradicate rabies by 2030. And I think we are on the right path. We move from counties to county, talking to farmers who rear dogs, who rear donkeys and other animals, so that we sensitize them, so that they understand the dangers of not getting vaccination.
Samuel Kariuki, Darubini.